Sijui kwa nini dada zetu sisi ndio wanaotuharibia ndoa zetu. Inawezekana hujawahi kuambiwa, mi ngoja nikupe live. Wewe sister in law wa mtu, wewe ni mtu hatari. Yaani kaka yako asisumbuke kupambana na mapepo, shetani, mizimu, si vitu gani. Wa kwanza kupambana naye uwe wewe. Wewe ndio hatukienda kutembelea pale kwao, kaka yako akukalisha, seme sitaki chokochoko hapa, akwambie tusalimie, kula ugali, kula kuku, kunywa chai, changanya miguu, uende, uniachie mke wangu salama, kwa sababu hao watu ni hatari. Umewahi kuona dada yako ndoa yake imemshinda, anashughulika na ya kaka yake? Yaani yeye hati imemshinda, amerudi na nyumbani, wamepeana na divorce, lakini anafuatilia ndoa ya kaka yake. Utasikia wifi, wifi. Kwetu tunasema wifi, yani sister in law. Unaendeleaje na kaka? Na yeye ni binadamu, anakujibu, kwani wewe wa kwako unaendeleaje naye? Ehe, kwa hiyo unanijibu hivyo, kwa hiyo sina nini, kwa hiyo wewe ya kwako imekushinda. Wache wenzio wale kuku kwa mlija, wache wenzio wafurahie maisha yao. Yaani dada zetu hawa ni hatari. Usiombe, maana wakati mwingine tunawapenda sana dada zetu. Sisi hatunaga shida, tunawapenda. Wakati mwingine dada yako akichelewa kuolewa au kama amefukuzwa na mume wake au amepata matatizo, unamvuta dada yako, maana mmezaliwa pamoja, mmenyonya pamoja, mmekuwa pamoja, alikuwa anakupikia, anakufulia nguo, mama akiondoka anamwachia dada, ametulea, unakuwa na uchungu naye, mwisho unamuita, unamleta hapo nyumbani kwako, unasema ukae hapa na wifi yako na sister in law, tulee wa shangazi zako, aunties, kaa hapa, ule hapa, unani hapa. Kweli umemkaribisha kwa upole, lakini rafiki yangu mimi nakwambia ukweli, umekaribisha ibilisi. Ibilisi atakayeharibu hiyo ndoa. Hiyo ndoa yako itasambaratika, hiyo ndoa yako upendo utaisha. Yaani nasema haya, sisemi tusikaribishe dada zetu, ila hao dada zetu nawapa za uso, nawapa za ukweli kwamba nyie ndio mnaoharibu ndoa za kaka zenu.